Kulingana na majirani, huenda moto huo ulisababishwa na stovu iliyokuwa imeachwa ikiwaka usiku wakati jamaa huyo alikuwa akipika na kusahau kuizima. Wakazi wamewalaumu zimamoto kwa kuchelewa kufika, wakisema wangeliokoa mali yao endapo wangelifika mapema.
Ilifika kitu kama saa 8 hivi usiku, moto ukatokea ukachoma vitu yote. Imetuwacha hakuna kitu tulitoa, tulitoka tu.
Tukisalia katika masuala ya moto, wanafunzi 16 wa shule ya Meru walikimbizwa hospitalini baada ya kusakamwa na moshi walipokuwa wakisaidia kuzima moto uliozuka kwenye bweni lao. Na katika kaunti ya Machakos, moto ulizuka usiku na kuteketeza bweni katika shule ya upili ya St. Stevens. Mali ya thamani isiyojulikana iliteketea kwenye moto huo. Kwingineko, viongozi wa kidini walifanya maombi maalum ya kutakasa eneo hili hatari huko Imbirikani, kaunti ya Kajiado, ambapo watu wawili waliuawa mwezi uliopita baada ya kuhusika kwenye ajali.
Na tunaamini kama wachungaji wa eneo hii haitatendeka jambo hilo tena maisha yetu yote.
Kadhalika walimwomba Mungu awakinge na mizozo ya mashamba ambayo husababisha maafa eneo hili. Hatimaye, wakazi na madereva wanaotumia barabara ya Nakuru kuelekea Nairobi wametoa wito kwa serikali kukarabati barabara hiyo kutokana na mashimo yanayohatarisha maisha yao katika eneo la Chungamali huko Limuru, kaunti ya Kiambu. Winnie Atieno, QTV.